Ya kuongea na wewe. Na zito ni kuhusu ndugu yangu Sadala. Kwa sababu muda mwingi unapotea, muda mwingi anakaa nafikiria vitu vingi, lakini makubwa sana anaanza kuhusu wewe. Sasa nikaona hapana. Ili mimi nimuokoe ndugu yangu ili asiwe kwenye dimbwi la mawazo muda wote. Alivyoniambia nikaona si haba nje nikufuate nikwambie. Jaribu kumfikiria ndugu yangu mara mbili mbili ili uwe naye. Na ili umpunguzie mzigo aliokuwa nao kichwani. Huenda akawa vizuri. Huenda akatulia.
Acha kujilimbwasa rafiki yangu. Yule Sadala ana nini cha kunipa? Ana hela, ana chochote. Hapa yenyewe ninavyosikia maneno ya mtaani kwamba hela ya kodi unamlipia wewe, kama sio wewe ndugu zake au mama yake huko ndo anamlipia.
Yesu!
Ana hela yule, ana chochote, atanipendaje mimi? Mtu kama mimi atanipendaje?
Hapana Angel. Hamna Angel. Hela ya kodi Sadala anatoa yeye mwenyewe mfukoni mwake. Na pia ambacho ufahamu Angel, mapenzi au udugu tuseme au mahusiano si pesa, ni utu kwanza. Labda huenda anakupa mtihani, umvumilie kwanza, ujue kwamba wewe kwamba ni mvumilivu au la. Jaribu kumfikiria mara mbili. Mimi naamini kabisa kwa kazi ambayo anafanya yeye Sadala, muda si mrefu atatoboa.
Embu acha kujilipuasa bwana. Yule ana hela, ana chochote, ana maana yule. Sawa. Juzi hapa nimekutana naye namuomba hela ya mafuta ya kupaka mie, hana hela 2000 tu hana. Je, nikimuomba 5000 atanipa yule?
Mimi naona kwamba atakupa tu. Kwa sababu kwa kazi ambayo anafanya yeye ni ya muziki. Sasa muziki siku hizi soko ni bahati nasibu. Muziki sasa hivi ni titi for tati, muda wote anatoboa. Mimi naamini upo sana, labda kuna siku mbili, kuna siku tatu mbele atoboe. Sasa wewe kwamba ukisema wewe udelay saa hizi hapa na kazi yake ya muziki muda wote anafanikiwa yule.
Hebu acha kunichosha rafiki yangu. Yule ana hela, ana chochote. Atakapopata hiyo hela au atakachopata chochote mkononi, sawa, anitafute. Mimi niko tayari muda wowote. Ila issue ni hela tu, mimi nachotaka hela.
Mimi naamini tu kwamba yule atafanikiwa na pia atakusaidia. Ila mkubalie kwanza ili madi aondokee na mawazo ambayo yanamsumbua kichwani mwake.
Haya. Ostazi na kitimoto.
Kivipi yani?
Unajikuta uelewi?
Basi Angel, kama tulivyoongea basi. Sawa.
Ah, na hapa vipi?
Si huyo hapa alionisimamisha hapa, naenda zangu huku na safari zangu, anaanza kuniambia mambo ya Sadala. Mambo yenyewe hayana hata mantiki mbele wala nyuma.
Shughuli yako, tuondoke.
Safi, sijui wewe.
Mwanangu nimechoka.
Sadala, kila siku nachoka tu Sadala, vipi?
Kaka, nimetoka kwa mguu stendi hapa naelekea nyumbani, naelekea zangu home.
Ungenipigia simu nikupe nauli basi.
Ah, achana nayo brother. Tutapiga hela nyingi muda si mrefu bro.
Kwa vipi sasa?
Yaani tunapiga hela nyingi muda si Muda si mrefu brother.
mrefu.
Nimepeleka kile chuma changu, nimepeleka media.
Ah! Eh. Ipi sasa ile mpya au zamani?
Ah, ile nani ile chula.
Ya chula? Ah, Safi safi.
bwana ile chula ile. Nimepeleka media. Hapa cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kodi akili press tu mwanangu tumetoboa. Lazima tule kiazi ya.
Big up sana Sadala, big up sana. Sasa unaanza kuona njia inaanza kuwa nyeupe sasa. Kwa sababu nilikwambia muda mrefu kwamba kwa maana na jambo lako. Sawa. Kwa maana jambo lako hilo hilo usiliache hata kidogo. Na kweli unapambana, unashua mzigo umeingia media. Ni kweli.
Hapa mwanangu cha msingi ni kuomba dua.
Mimi nipo naye pamoja. Bega bega ni bega kwa bega ile madi mambo yako ya nini?
Mimi brother nikuthibitishie, yani ule mzigo kama kweli ule mzigo ndo hawatakuwa na michongo yao wanaofanya hiyo, sijui kuchagua watu sijui nini.
Mimi nimependa.
Sababu naamini kwamba msaada wangu na ambao mimi nakupa unafanyia kazi. Sasa mwingine anaweza unampa pesa kumbe anafanya vitu vingine. Sawa? Mimi nashukuru kwa hilo. Ila kuna jambo moja ambalo ni zuri sana nataka nikuambie ndugu yangu.
Sawa brother.
Ukiwa kama msanii, msanii kama msanii, mimi sio msanii. Sawa. Ila najua naona wasanii wengi nawaona. Kwa hiyo ukiwa kama msanii kuna ile physical appearance inabidi uwe nayo. Faster yani. Sawa. Sasa hutakiwi kuwa na yani uende jukwani na jezi. So yani sio poa.
Tutapambana brother.
Sasa kuna duka moja inaitwa Adam Shopping Center la nguo safi hilo. Mimi nikuchukue tuingie dukani pale upate nguo uwe bling bling. Wewe ni msanii sasa hivi sasa rasmi. Sawa? Kwa hiyo na siku tatu mbele, wewe mimi nicheke hewani. Ili nikuchukue tuingie wapi dukani upate nguo nzuri bora ambazo za kisanii.
Bwana umetisha sana brother. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Sitaki wewe sina.
Anatulize kichwa.
Haya.
Unamjua yule pale?
Yupi?
Yule anauza genge.
Eh, nimemjua. Kafanya nini?
Yule saa mdogo wake, si unamkumbuka? Mpaka tukaenda siku ile akatuuzia nyanya.
Namjua.
Afanya shoga yangu.
Awe.
Eh. Hujui?
Nini?
Umbea huo toka majuzi udugu.
Jamani si ujue.
Hai.
Ushoga kazi.
Tena.
Hayo hicho imetokea lini?
Imetokea ile Alhamisi, si unajua tena.
Nadanga mpaka mtaani ananikosa. Hatari kafumaniwa na nani?
Na Aisha.
We, usiniambie.
Hivi Sadala. Jambo unaongea naye?
Ah, yule mwanao anazingua mwanangu. Yaani kaniambia nimpigie saa 7, nimpigie saa 7, ananiambia nimpigie saa 10, nimpigie saa 10, ananiambia nisiwe nipigie mpaka siku saa 12. Saa 2. Nimempigia saa 2 simu apokee, anakuja kunipigia usiku sana ananiambia nimpelekee 60,000. Sasa mimi 60,000 napata wapi?
Au ungenipigia simu kuniambia mimi hapa kama nataka 60,000. Ningekupa au nijue kama tunafanyia. Ungeniambia tu.
Yaani kwenye madili ya pesa mnajifanya mimi mwenyewe ndo mapacha, mnaongea peke yenu. Mimi mnanitenga nini usema hapa mimi kijiti au? Au kigogo.
Kuna kitu yangu unashindwa kuelewa bro. Sawa. Huyu brother aliniunganisha kwa producer mmoja hivi. Sawa bwana. Sasa yule producer ananiambia nimpigie simu saa 7. Sawa? Saa 7 akasema nimpigie saa 10. Nimpigie saa 10 ananiambia nimpigie saa 2. Nimpigie saa 2 simu yangu apokee. Umeona bwana? Ananipigia simu saa 4 ananiambia eti nimtumie 60,000. Sawa bwana. Sasa mimi 60,000 napata wapi?
Sikia Yangi. Sadala. Issue kwa hivi. Mimi nimeshaongea naye mapema tu nikampangia kwamba kuna msanii wangu yupo. Sawa. Kama wewe amekwambia umpe shilingi 60,000, mimi pia ungeniambia nikupe 60,000 au hata kama sina, mimi ningeongea naye tu safi ingewezekana.
Mimi brother nimeona haina haja bwana.
Kumbe madili yenyewe masuala studio. Ah, mwanangu kama studio mwanangu stiki. Stiki sana mwanangu. Yeye katika maisha penda sana kile kitu ambacho wewe unachokiamini. Kama unaamini muziki utakusogeza. Wewe kazi. Unaona sisi wanao tunapopata shida. Kazi yenyewe huko tabu, vyakula vimepanda bei.
Sasa Mungu ungeniambia nataka 60,000. Usio ungeniambia mimi hapa.
Kumbe shilingi support. Ila cha msingi ni kustiki katika kazi yako.
Ah. Sasa mmeka kima muda wote mpaka mimi sasa hivi mjini kuuza sasa hivi ndo vipi? Unazingua sasa unafelisha hapo.
Oa vipi?
Unafelisha sababu Oya.
mwanangu Akoyo. Akoyo mwenyewe, Akoyo koyo.
Mbona unacheka ndugu yangu?
Baba boom limetema.